Nitakuja kukupasua, nitakuja kukufanya vibaya. Nishasikia kitu wanatoka mpaka laba. Nenda nje. Nje, sina mama, sina mke na mwana. Nitakuja kukufanya toka bana. Wewe vipi wewe? Unachukuliaje mimi wewe? Eh? Yaani unanifikiriaje fikiriaje, unanionaje onaje? Eh? Yaani usiniona mimi mfupi mwenyewe nalinga. Sawa bwana, mimi mwenyewe napendwa. Yaani usinione hivi, ila nakaza roho. Umeona nimekaa na jitu jeupe nikaona kama wewe mzungu, kumbe Mchina, sijui Mjerumani. Toka waenda, ondoka na mimi sitaki kabisa.
Lakini mume wangu jamani, mume wangu nisamehe.
Halo. Bana. Nitakupiga guu.
Maisha haya yana replay, ulichokosea jana leo kinakufuata. Hii ni kafa jana, kafa jana. Machozi leo, ukweli unauma kuliko adui. Kafa jana, maamuzi yale yananifuata, hata nijifiche wapi? Maisha nanifundisha kwa gharama. Kafa jana, lakini adabu ni leo. Nilitembea gizani nikidhani ni sawa, nikacheka
Ndugu yangu, nimekuja kwako, nahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako. Leo kipindi narudi kutoka dukani, kipindi naingia nyumbani kwangu, nikamkuta mke wangu ameshika simu yangu, na sijui nimejisahau vipi mpaka nikaiacha ile simu nyumbani. Nimemkuta ameshika simu yangu huku machozi yakimtiririka. Moja kwa moja sikutaka kwenda pale kwake, kwa sababu mimi naamini kabisa mule kuna meseji kaziona. Nadhani mwenyewe unafahamu huwa mimi na chat na yule demu anaitwa Habiba. Unamjua mwenyewe yule. Umeona bwana? Kwa hiyo nikawaza kabisa, nikajua moja kwa moja yule atakuwa kaziona zile meseji. Basi mimi nikarudi nyuma taratibu, kwa sababu mke wangu namjua. Ningeenda pale ingekuwa changamoto nyingine. Kwa hiyo lengo la kuja kwako ndugu yangu, mimi na wewe huwa tunasaidiana kwenye mambo mengi sana. Nilikuwa naomba na hili pia ulibebe. Ikiwezekana ukaongee naye, yani ukaongee naye ujue hili swala. Unitetete tu ujue hapa. Yani ujue tu kama unapiga pigaje ili niwe sawa pale nyumbani ninaporudi, ni swala liwe limenyoka.
Tawile, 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 Tawile. Waswahili wanasema mzigo mkubwa mpe Mnyamwezi. Kwanza nikupongeze, umefanya jambo la maana sana kunifata hivi sasa, kwa sababu hata mchuzi wa mbwa unafaa unywe ukiwa wa moto wa moto, ukishapoa tu haunyweki. Lakini jambo lingine mimi ni kulaumu. Ukishajijua una mambo mengi, kwa nini unaruhusu mke wako ajue password za simu yako? That is a mistake bro.
Lakini mimi sijawahi kumuonesha password yangu. Na password yangu haijui hata kidogo.
Yaani kama hazifahamu password zako, amewezaje kuzisoma hizo SMS?
Na hilo ndio linaniumiza kichwa kaka. Na inawezekanaje mtu aishike simu hawa anaangalia kipindi ina loki anakutoa machozi? Mimi yani
Kuna sehemu utakuwa umejikanyaga. Ila sawa, hapo ulipo umeshabananga, sawa sawa eh? Na hili swala sina budi kulivalia njuga, kwa sababu hili ni tatizo. Mimi nitavaa viatu vyako, nitasema ya kwamba huyo mwanamke Habiba ambaye inasemekana wewe umechati naye, haukuchati naye wewe, huyo ni mwanamke wangu mimi, na mimi nilitumia simu yako kuchati naye. Nadhani atanielewa. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Mashemeji sisi huwaga tunasikilizwa sana kuliko wewe mwenye mali. Sisi tunaweza tukajenga ama tukabomoa.
Wewe nenda kanyoshe kaka, mimi nakuaminia.
Basi usijali. Pole sana shemeji. Bila shaka umehudhunishwa na umefedheheshwa kulingana na SMS ambazo umeziona kupitia simu ya mume wako. Ila nisamee mimi kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuwa nikichati na huyo mwanamke. Sikuwa na salio kwenye simu yangu, nilitumia simu ya mumeo kufanya hivyo. Kwa hiyo samahani sana.
Unazungumzia nini shemeji? SMS?
Ehe.
SMS zipi? Mimi sizungumzia SMS hapa. Ni kwamba simu ya mume wangu tu ilikuwa inaita ndani kama mara kadhaa hivi, ndipo nikachukua jukumu la kuipokea.
Unajua shemu, yani Habiba mimi ndio nilikuwa nikicheti naye. Na hata nikisema nikimpigia Habiba utaona anapomwagika akiwa anaongea na mimi. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani be free tu, ndio maana nakuelekeza ili moyo wako wewe relax.
Ni simu ilikuwa inapigwa, nikapokea, na imetoka huko kijijini kwa mume wangu. Aliyekuwa anapiga ni mjomba wake, na kuna taarifa amenipa, akaniambia nisimwambie mume wangu.
Ala. Basi kumbe ni taarifa nyingine. Kuhusu hiyo taarifa ya kijijini mimi sifahamu chochote. Sidhani hata yeye alihisi labda hizo meseji. Kumbe jambo jepesi, hamna shida. Nikajua labda shemeji utakuwa umemind kwa vile kuona hizo SMS za Habiba wangu. Kama hivyo ndivyo basi hakuna shida. Kunani huko kijijini? Kuna shida gani?
Hapana shemeji, siwezi kukwambia chochote kuhusu hizo habari kwa sababu wewe huna tofauti na mume wangu. Najua tu nikikupa wewe hizo taarifa ni lazima utaenda kumwambia na yeye.
Hapo kisu kimegonga kwenye mfupa. Basi kama kikubwa ni amani tu, mimi nadhani haina shida. Nikutakia siku njema shemeji.
Karibu tena.
Aya, kuwa na amani lakini huzuni weka kando. Life is too short shemeji. Aya, ubaki salama.
Nilitembea gizani nikidhani ni sawa, nikacheka na dhambi, nikapuuza laana. Marafiki walionya, sikutaka kusikia.
Toka sio na afadhali nimekukuta wewe mwanamke. Toka toka, njoo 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 njoo.
Sawa, nakuja.
Sasa sikupi pumzi, nakupa maongezi. Mwambie mumeo aache kutoka na mke wangu. Je, umenielewa? Anachokifanya sio kama mimi sikiwezi. Ninakiweza na naweza kukifanya kwa njia yoyote, naweza kukifanya kwa namna yoyote. Mwambie achane na mke wangu. Ndo full stop. Sawa? Peleka ujumbe huo. Tusije tukapelekana pabaya. Mimi naujua uchawi. Yaani ndo hapo ndo napowakamatia watu hapo. Niko vizuri na waganga, nawajua vizuri tu, mimi kupigana siwezi.
Machozi leo.
Mambo hayo. Kashaenda kuibumbuliwa na lingine tena. Jamani, yani ni majanga juu ya majanga. Hili halijaisha linaibuka lingine. Hili halijaenda linakuja lingine. Hivi mwanamume mpaka lini jamani? Lini ataacha?
Maisha haya yana replay. Ulichokosea jana leo kinakufuata.
Amini ninachokwambia rafiki yangu. Wala jambo halikuwa zito kama vile ambavyo wewe ulivyokuwa unafikiria. Kwanza nilivyoenda nikamtazama the way jinsi alivyo. Nikashuka nikatiririka nikamwambiaje, huyu Habiba ni wa kwangu mimi. Nimechati tu katika simu ya swaiba wangu, ila swaiba wangu hahusiki na chochote. Cha ajabu sasa, kumbe mkeo hakuwa na shaka na wewe hata kidogo. Na inavyoonekana hata hizo SMS hajaziona wala kuzisoma. Na pengine hata lock ya simu yako akawa haijui. Si unanielewa? Ila alichoniambia amepigiwa simu kutoka huko kijijini kwenu. Nilipojaribu kumdodosa kuna issue gani, hakutaka kuniambia. Ila nina imani atakwambia. Na hisi ni mambo tu ya kifamilia huko kijijini kwenu. Kwa hiyo kuhusu swala la Habiba, kuwa na amani. Hajui chochote kile kuhusu Habiba.
Sawa ndugu yangu, sina sababu ya kutokuamini. Lakini mke wangu mimi namjua vizuri. Ni mtu ambaye mjanja mjanja sana kwenye matukio kama haya. Na mara nyingi huwa hapendi kabisa matukio kama haya kuyashirikisha watu. Sasa usikute wewe kakujaza.
Nasemaje? Sina mashaka juu ya hili. Mimi nimeenda, nimemtazama mke wako, nimezungumza naye, nimefahamu kitu gani ambacho yeye yuko nacho kwenye kichwa chake.
Si masuala haya kabisa, ni masuala ya huko kwenu. Niamini mimi, uliniagiza, nimetekeleza. Sadiki maneno yako.
Sawa, acha niamini hivyo sasa.
Sasa mimi nadhani nikuache kidogo. Nikuache kidogo. Hapa nadhani panatosha nilipokusindikiza. Sawa sawa. Kwa hiyo tuonane wakati mwingine.
Ah, hamna shida kaka.
Haya.
Ah, shukrani sana.
Leo kinakufuata. Hii ni kafa jana. Kafa jana. Machozi leo.
Sio ni tenzi nasemaje? Wewe ukiiba kauzia wajinga wenzako sio mie. Mambo ya GPS ndio kama tuambie nikae jela. Nasemaje? Mwizi jamani eh! Nyoko nini? Mwizi! Chizi nini wewe? Koma kuniletea mazoea kama hayo.
Kafa jana. Machozi leo.